Fullshangwe TV, habari zaidi.
Wiki ya jana kuna kiasi kidogo cha usambazaji wa miundombinu ya umeme tuliwaleteeni kama shirika. Kuna kilomita 3.6 tumekuja kuzisambaza katika mtaa wetu wa Mvuleni kuanzia maeneo ya kanisa la EAGT. Takriban nguzo 71 zimeletwa, zimeshaanza kuchimbiwa, zoezi la usimikaji linaendelea. Lakini nafahamu ya kwamba nguzo hizo 71 haziwezi kukidhi kiu au matamanio ya wanamvuleni kwa maana ya upatikanaji wa miundombinu ya umeme. Ila kwa kuanzia tunaomba mpokee hicho kilichokuja, na izingatiwe au itiliwe maanani ya kwamba kilichokuja awamu hii sio ndo mwisho wa usambazaji wa miundombinu ya umeme. Hapana. Usambazaji wa huduma ya miundombinu ya umeme ni zoezi ambalo ni endelevu, halina ukomo, kwa misingi ya kwamba miundombinu ya umeme au nishati ya umeme ni sehemu ya maisha haya tunayoishi hapa duniani. Hatuwezi tukajitofautisha juu ya shughuli tunazozifanya na upatikanaji wa umeme. Ni vitu ambavyo vinaenda sambamba. Kwa hiyo serikali kwa kuikasimisha TANESCO mamlaka ya kutekeleza usambazaji wa huduma ya miundombinu ya umeme katika maeneo yote yanayokaliwa na wananchi, sababu kumekuwepo na dhana ya watu kutokufahamu kwamba miundombinu ya umeme wapi inatakiwa kwenda. Mtu mwingine atasema mmepeleka Mvuleni, Mvuleni bado ni mtaa mpya, mmeacha mtaa mwingine ambao ni mkongwe, mmeacha Kitonga iliyoanza ilizaa Mvuleni, sababu ilianza Kitonga imekuja Kitonga Mvuleni, si kweli? Lakini kuna dhana, kwa nini mmeanza na Mvuleni? Mvuleni ni mtaa mpya, sisi Kitonga ndo tuanzilishi. Kwa nini mwanzilishi asipate kabla ya mgeni ambaye ni Mvuleni? Hapana. Dhana nzima ya usambazaji wa miundombinu ya umeme ni katika eneo lolote lile ambalo ni makazi ya wanadamu. Huyo mtu asije akashangaa hata katika kiwanja cha mtu kuna miundombinu ya umeme. Sio tu mpaka iwepo nyumba, alimradi eneo lile panastahili kwa maisha ya kibinadamu au shughuli zozote zile za kibinadamu, sisi tunawajibika kupeleka miundombinu ya umeme. Ndio kazi kubwa tulionayo. Kimsingi Mvuleni kwa maana ya usambazaji bado tuna madeni ya kilomita 10.3. Sisi kama TANESCO kwa mamlaka tuliyokasimishwa na serikali kutoa huduma ya umeme katika maeneo wanapofanyia kazi wananchi na wanapoishi, bado tuna deni la kilomita 10.3. Ukitoa hizi kilomita 3.6 tulizozileta wiki iliyopita ambazo utekelezaji wake tunatumai kukamilika mwishoni mwa mwezi huu. Kwa hiyo nimeonelea niyaseme haya ili wanamvuleni watambue kwamba TANESCO sisi tunafahamu kilio chao na mahitaji yao ya umeme ni kiasi gani. Ni swala tu la changamoto ya muda, kwa sababu kila mwananchi hapa alipo, na ukikumbuka kwamba serikali imeenda mbali zaidi ikalainisha sana upatikanaji wa huduma hii, kwamba kila utakaye umeme ni shilingi 27,000, na kimsingi hakuna asiyeutaka umeme. Yaani swala la kuhitaji huduma ya umeme sio swala la utashi. Sijawahi kumuona mwananchi yeyote ana utashi wa kuutaka umeme au kutoutaka. Yeyote yule aliye hai anahitaji huduma ya miundombinu ya umeme. Na serikali kwa kulijulia hilo imeamua kila mtu alipe shilingi 27,000 kwa ajili ya kupata hiyo miundombinu ya umeme. Awe na nguzo, asiwe na nguzo, ni kuwa na shilingi 27,000 pale ambapo hatua za usambazaji wa miundombinu katika eneo unaloishi zinapokuwa zimekamilika.
Kuna habari za kucholeana ramani na vitu kama sijui mshasikia sikia hizo. Hizo zinaruhusiwa. Hizo zinaruhusiwa na hizo viongozi wana coordinate ili wananchi wasipigwe. Maana kuna wakati mwingine 300,000, mwingine 200,000 ramani, mwingine sijui nini. Surveyor ndugu yangu ni bure. Usije kuambiwa kuna surveyor wa TANESCO anataka kuja sijui kufanya nini, hairuhusiwi. Huyo ukimsikia mimi naitwa Maganga, nitaacha namba zangu hapa, utaniambia huyo mimi nitahangaika naye. Sawa sawa.
Huyo nitahangaika naye. Yule anayesema nguzo zinapatikana hapa, huyo pia na yenyewe mimi naitwa Maganga tupo. Kama yuko hapa mtuambie, serikali ipo kwa ajili ya kuondoka naye. Lakini pia sasa hivi umeme utasambaa. Ukisambaa, kuna wakati unataka ukate mti wako na kuna waya zinapita, si ndio? Haturuhusiwi kukata. Njoo tuambie, tutashusha waya zetu, umeelewa? Tutakuruhusu ukate, alafu tutapandisha waya zetu bure bila hata shilingi. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme tu kwa sababu nimeambiwa niseme kwa ufupi, tutapata wakati mwingine, nitarudi nadhani baada ya siku mbili tatu tutapita tena, tutapata muda wa kuzungumza. Najua.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.